Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu moja kwa moja kwenye kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA. Leo tunao mada yetu hapa ya tunaangazia michezo, uchambuzi wa michezo ya hapa nyumbani Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Andrew Baigezi Nehemia, nipo na sports lady hapa Halima. Halima, habari yako?
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Leo tunaangazia michezo ya ligi kuu Tanzania bara, lakini vile vile tutajikita huko nje ya mipaka ya Tanzania, tukianza na ligi kuu ya hapa Tanzania ambapo jana michezo mitatu ilipigwa, ambapo Mashujaa na Azam matokeo ikiwa ni 0-3 ya Azam. Unadhani wapi Mashujaa waliweza kukwama?
Kwanza ligi kuu ya NBC inazidi kupamba moto. Tunaona kwamba sio wakubwa sio wadogo, wote sasa hivi wanatoshana nguvu na wanastahili kucheza ligi hiyo ya NBC Premier League. Lakini jana Azam najua amekwenda kucheza mchezo ambao alikuwa ni lazima ashinde. Yupo ugenini lakini lazima ashinde kwa sababu mchezo ambao uliopita Azam alipoteza. Kwa hiyo pointi 3 yeye kwake jana zilikuwa ni muhimu sana. Ndio maana unaona kwamba alikamia mchezo na uzuri ni kwamba faida ilikuwa kwake kwa kuanzia kwa upande wa viungo jana alijipanga, ukiangalia mchezo aliukamata kwa asilimia 90.
Kabisa.
Na jana Mashujaa hawapo pabaya sana, wapo nafasi ya 10, lakini ilikuwa hivyo lazima wafungwe.
Waliko
Ehe, like maandalizi siku zote anafanya maandalizi vizuri ndio mtu ambaye ana perform vizuri.
Okay.
Lakini kwa jana Mashujaa mchezo kwa ulikuwa ni mgumu. Kwanza ukiangalia hata upande wa beki jana hawakuwa imara. Kwa hiyo ni rahisi sana kumpa space Azam na kwenda kushinda. Ndio maana unaona magoli hayo matatu yamepatikana na pointi 3 juu kama ushindi. Lakini kingine hapo cha kuongezea kwa msimu ni hatari sana kwa sababu KMC alikuwa ashashika nafasi ya Azam akiwa na pointi ya 15.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi amemshusha pale kwa idadi ya magoli.
Ameshusha tena.
Kwa hiyo sasa ukiangalia Azam jana kama angepoteza au angetoka draw ingekuwa ni hana hali mbaya sana kwake. Lakini kwa ushindi wa jana sio mbaya. Bado mashabiki wa Azam na kamvua hiki wanafurahi. Ehe, kwa sababu wana timu hizi tatu zishazoeleka kwamba zitakuwa tu top 4, japokuwa ile ya 4 haijulikani siku zote ni ipi, lakini Azam, Simba, Yanga ni lazima waende top 4.
Haijulikani kwamba ni ipi.
Kwa hiyo kwa jana Mashujaa inabidi wakajipange mchezo mwingine kwa sababu nafasi 10 siku zote ni nzuri na ni mbaya.
Sawa.
Ni nzuri kwa vipi? Akishindwa michezo miwili anarudi nyuma.
Anarudi nyuma.
Akifanya vizuri au akidraw michezo ambayo inayofuata anaenda mbele.
Sawa. Tuachie hapo Azam na Mashujaa, tuangazie Coastal Union na Namungo. Matokeo 0-0. Unadhani makocha waliweza mbinu zilingana au vipi?
Kwanza ni moja ya mchezo ambao ulikuwa tough sana. Ni game ambayo ukiangalia kwamba Coastal Union akiwa nyumbani mara nyingi sana lazima akupe kitu. Kama sio pointi 3 basi sijajua, lakini mara nyingi sana lazima akupe kitu. Lakini kwa jana ukiangalia Namungo sasa hivi imekuja kupambana. Ukiangalia Coastal Union nayo wana Mango Shafu yuko kwao pale, hapana kwa kweli. Kwa hiyo kwa jana mchezo ulikuwa umetoshana nguvu. Yaani kwamba ukija kuangalia kwenye uzio Coastal Union walikuwa imara, lakini ukija kwa Namungo japokuwa kuna makosa yapo lazima yatakuwepo, lakini pia nao walikuwa hivyo hivyo wanabana. Kwa hiyo yani haupiti, ndio kitu ambacho kilichokuwepo jana.
Kwa imara.
Kwa hiyo kila mtu jana alikuwa anataka pointi 3. Na ukiangalia Coastal Union iko vizuri, ukiangalia Namungo pia iko vizuri, ni timu ambazo ziko hapa katikati.
Okay.
Yes, kwa hiyo zote zinataka kufanya jambo kupata pointi 3. Na bahati haikuwa ya kwao, kila mtu akaondoka na pointi moja moja. Kwa hiyo ni mchezo ambao sare ilikuwa ni lazima, lakini kwa kilio kipo kwa watu wa Tanga.
Sawa.
Kwa sababu hupo kwenu unalizwa ni kitu ambacho hakifurahishi.
Okay. Alafu unalizwa.
At least uondoke na pointi 3 inakuwa ni imara zaidi.
Ni mara zaidi.
Na ukiangalia ushindani wa ligi yetu sasa hivi ni ya NBC ni kubwa mno. Ukiangalia mtu kama EF anakuja, ukiangalia mtu kama Shujaa anakuja, KMC amecheza playoff, kama hajacheza playoff ni mtu ambaye anajitahidi sasa hivi yuko nafasi ya 4. Maana alikuwa na 3 jana na Eska drop na Azam amekuwa nafasi ya 4.
Na kwa mara ya kwanza Ihefu wana draw ugenini. Unadhani sidi ya Ihefu imekuwa kwa sababu walikuwa wanapiga na Singida Fountain Gate ambapo matokeo ni 2-2.
Nikiangalia kwa upande wa EF, Coastal Union na Namungo, hao wote wako sawa.
Wako sawa.
Kwamba EF anaanza 11, 12 Namungo, 13 Coastal Union. Ndio timu ambazo sasa hivi zinaangaliwa kwamba zinaweza zikamaliza pale katikati, kwamba nafasi ya 5, ya 6, ya 7. Lakini ukiangalia EF ni mara yake ya pili ana draw ugenini, kwamba hajawahi kushinda ugenini. Naona mchezo wake wa mwisho alicheza na Simba akafungwa 2-1. Lakini jana amecheza na
Singida
Singida Fountain Gate Big Stars. Sasa ilikuwa ni jambo ambalo kila mtu anashangaa kwamba Singida lazima ingemfunga, afu yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Na matokeo ya EF tunajua kwamba akiwa ugenini hashinda, lakini akiwa nyumbani kule kwao Ni hatari sana.
Ni hatari.
Kwa hiyo kwa jana kilio bwana kwa Singida.
Kabisa.
Kilio, na ukiangalia vijana wa EF, ukimwangalia Fikirini ni kwamba unaiona EF fulani ambayo inakuja kwa kasi sana.
Kwa kasi kubwa.
Sio kwamba tuliizania ile, lakini EF hii imepanda kweli.
Okay, sawa sawa. Tuje tuangazie mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili tarehe 5, si ndio hivyo? Wanasema ni dabi ya Kariakoo ambapo Simba dhidi ya Yanga, Young Africans. Unadhani mpaka sasa unavyoona maandalizi, je, yanaridhisha kabisa kuelekea kwa mchezo huu?
Maandalizi yako vizuri. Sasa hapa tunazungumzia maandalizi nje ya uwanja.
Naam.
Yako vizuri. Ukiangalia kuna balozi wa Uingereza ameweza kutembelea zile timu zote mbili. Ukiangalia kwa mazoezi kwenye peji zao wanafanya mazoezi wako vizuri.
Wanafanya mazoezi.
Ukiangalia kwa tiketi naona kama zishaanza kuuzwa, Platinum kwa Simba zimeisha. Zimebaki ziko sold out, zimebaki zile nyingine nyingine.
Naam.
Za chini chini, za katikati VIP, na nafikiri zinakaribia kuisha. Kwa hiyo wasemaji pia, unajua sisi hatuwezi kujua bila wasemaji wao, lakini wasemaji nao wanatuaminisha kwamba maandalizi yako vizuri. Na ukiangalia kwa upande wa Simba, mgeni rasmi ni Kibu D, ndio kitu ambacho sasa hivi nakiona kina trend sana. Kivipi kivipi, na hawana sababu, wao wamemteua Kibu Dennis kuwa mgeni rasmi, lakini wenyewe wanakuambia wamefurahi sana kwa sababu ni kipekee, lakini sababu kuu nahisi ni lile goli walofunga na kwa Al Ahly kule.
Hawana sababu. Kama ndo Goli. Okay.
Kihistoria kwenye EFL yeye ndo mtu wa kwanza kupiga goli, wao amewekwa mgeni rasmi. Lakini ukiangalia vizuri kwa vikosi hivi vyote viwili viko vizuri.
Okay.
Ukimwangalia Yanga ameruhusu bao moja mara moja tu dhidi ya EF, lakini ukimwangalia Simba hajawahi kufungwa kabisa. Kwa hiyo kesho tarehe 5 Jumapili ndio itaamua kwamba nani ni nani, kwa sababu sisi tutazidi kuongea huku kuna mashabiki, huku kuna nani, lakini kwa upande wa ukiingia ulingoni kwenye pichi ndio pichi itaongea nani ni nani.
Hajawahi kufungwa. Jumapili. Saa 11.
Lakini pia kuna kitu ambacho kimetokea, nahisi ni jana, utani, lakini utani huu umepitiliza kwamba mashabiki wa Simba wamempiga shabiki wa Yanga.
Naam. Okay.
Kwa hiyo na nimeona pale uongozi wametoa taarifa kwamba iko kitendo wamekikemea uongozi wa Simba ni kwamba utani tufanye kimaneno lakini usipitilize.
Usipitilize.
Sasa kama na wanatoa pole kwa mtu ambaye alopigwa, maana ilikuwa ni serious. Kwa kama kwenye vijiwe vyetu huko tunakaa tufanye utani lakini usizidi mpaka kutoana roho.
Tusubiri tuone kitakachotokea bana siku hiyo, siku ya Jumapili, kwa sababu hii ni dabi kubwa, ndio kipimo cha mchezo wa ligi ya Tanzania, Simba na Yanga.
Yeah. Yes.
Tuangazie hizi CAF Award ambazo tumeona wameweza kupewa mchezaji ambaye anafanya vizuri, makocha. Hii unaizungumziaje?
Unajua CAF Award 2023 ni kila mwaka ipo, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni ya moto sana au ina ushindani zaidi kwa sababu yani kuna mahali Tanzania tunahusika. Na kuna mahali tunaona kama hapa tunakwama, lakini tukianza kwa best nini Nation of the Year Tanzania tumeingia pale, lakini tumeingia na Al Ahly na nili, kuna Egypt.
Tunakwama. Naam.
Sasa tunatoka hapo, kuna South Africa tunatoka. Mimi sidhani kama tuachie wapiga kura, kwa sababu ukiangalia Tanzania kama Tanzania imewakilishwa sana na Yanga.
Okay.
Na ukiangalia hata kwenye Clubs of the Year yuko Yanga Sports Club pale, yupo anagombania na kina Mamelodi nani zile zile, kuna USGM Alger. Kwa hiyo tunatamani Tanzania tuione Yanga inafika mahali, lakini ukiangalia na zile club na ile competition iliyopo sasa hivi, je,
Mahali. Ina basi
anatoboa? Lakini kitu ambacho kinaongelewa kuanzia jana usiku kwenye upande wa goalkeeper kuna Diarra, kuna Mendy, lakini pale kuna Onana ambaye siku ya jana alifungwa goli ambalo akienda nalo lazima alie.
Naam. Onana. Kwa hiyo tusubiri tuone ataka
Lazima alie. Kwa hiyo tuangalie, lakini kuna upande wa wachezaji bora wanaochupikia wachezaji pia vyote vipo.
Naam.
Kwa hiyo watu tu wapige kura, tuangalie kwamba Tanzania anafika wapi, kwa sababu hata ukiangalia pia Mayele yuko Pyramid, lakini ameingia na ana vinyang'anyiro viwili yupo pale.
Viwili sasa hivi.
Kwa hiyo tuzo zipo na watu wanaziongelea na ndio kitu ambacho kimetrend. Tunabidi tuone kwamba watampa nani.
Okay, sawa. Sawa, tutarejea tena. Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo unajiunga nasi, tupo kwenye kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha JAHARA. Tutaangazia uchambuzi wa michezo hapa Tanzania, lakini nje ya bara la Tanzania. Tuje kwenye mashindano ya AFL ambapo jana tumeshuhudia michezo ambapo ilikuwa ni nusu finali ambapo Esperance dhidi ya Raja Casablanca, na mpaka sasa Esperance kashaaga mashindano. Vile vile Al Ahly dhidi ya Mamelodi, mpaka sasa Al Ahly naye kutokana na aggregate ilivyokuwa ikisoma mpaka sasa ameshatoka. Unadhani Esperance na Al Ahly walifeli wapi?
Ehe, kwa sababu ukiangalia kila timu iko vizuri ila tu ushindani. Na kitu kingine hapa kinakuja nimekiona siku ya jana nimekibaini ni uwekezaji.
Uwekezaji.
Uwekezaji kwa sababu ukimwangalia kama Esperance afu ukija ukimwangalia na Wydad unaona kabisa kuna vitu viwili tofauti, lakini zote zina ubora sawa.
Okay.
Hata ukiichukua Simba ukaja ukaiweka na Mamelodi zinaweza zikawa zina hadhi sawa, lakini angalia uwekezaji wa vikosi, kwa sababu ukiangalia Mamelodi kuna mchezaji mpaka wa bilioni 12.
Kabisa.
Ehe, yupo.
Yupo pale.
Ehe, kuna mtu ana euro 1.5 tau yupo pale.
Yuko pale.
Kwa hiyo ukiangalia Simba nani ana bilioni 12. Kwa hiyo kuna ile uwekezaji. Kwa hiyo uwekezaji sasa ndio umetupa kwamba nani na nani aende fainali na sio tuseme ukubwa wa timu.
Sawa.
Japokuwa zimeingia timu 8 zikabaki 4, leo zimebaki 2. Na tunamwona Al Ahly pia na Mamelodi ndio kilikuwa kipimo sahihi kabisa cha wao kushindana na timu ambazo ukiangalia Al Ahly anakufa sana kwa Mamelodi mara nyingi sana.
Kabisa.
Lakini kwa siku ya tumeanza kwa Mamelodi South Africa pale tumeona kwamba imekuwa sivyo, lakini ukija nyumbani akalizwa. Kwa hiyo tunaona kwamba hiki kisasi kinaendelea.
Endelea.
Kinaendelea na Mamelodi kutokana na ule yuko vizuri kiuwekezaji, lakini pia kwa kujiandaa kwa wamejiandaa.
Naam.
Tuseme kama hamna timu ambayo haijajiandaa. Kwa upande wa mashabiki walikuwa vizuri jana, walijaza uwanja Al Ahly sijawahi iona. Lakini ukiangalia kwa upande wa mbinu za mwalimu na wachezaji moja mmoja na kikundi na chemistry, tunaona kwamba Mamelodi alistahili kwenda finali.
Wakija.
Lakini ukija huku Wydad, yani Wydad ndio alitangulia mapema kwa sababu kule alimpiga, lakini ukija huku naye Esperance alitulisha misuli akampiga, lakini kwa mikojo ya penalti imeonekana mbinu imefanyikiwa kwa nani? Kwa Wydad Casablanca.
Tusubiri tuone atakayebeba kombe hili hapa kati ya Raja na Mamelodi.
Ehe, sasa hapa ndo
Sawa, na
na Andrew, huu ni mchezo wa kisasa sana ukiangalia Mamelodi na Wydad.
Wydad.
Hebu tusubiri tuone.
Tusubiri tuone kitakachotokea.
Yeah.
Tumalizie hapo tuangazie na EFL huko Carabao Cup ambapo jana tunaona Manchester United ikilizwa, Arsenal vile vile. Unadhani wapi kwa sababu Manchester United juzi katika EPL tumeona amelizwa na Man City mabao matatu sana, amelizwa tena. Nadhani wapi Manchester United kuna shida na Arsenal kwa ujumla?
Ukiangalia kwa Manchester United ya jana haikuwa vizuri. Na mimi nilifikiri kwamba walivyotoka kuchapwa na Man City, wakija huku watawakamia, lakini jana ni Newcastle, ilikuwa ni Newcastle ambayo sijui ni mnara ama ni mstimu, itakuwa ni mstimu kwa sababu ukisema mnara unaweza ukapandia pandia ukafika
Ilikuwa ni hatari sana.
Yes, ni kwamba jana Newcastle alijipanga, lakini ukiangalia hata kwa upande wa makosa mengi yamefanywa na beki pamoja na goalkeeper, kwa sababu ukiangalia kama goli la pili ambao walofunga Newcastle lilikuwa ni alishadaka, lakini kuna namna yani kama akaikwepa hivi Onana.
Kuna namna.
Kwa hiyo jana Onana alikuwa na kazi ngumu sana, lakini ukija kuangalia goli la tatu ni limepigwa kwa staili ya pekee kwamba hawajatarajia, lakini ndo imeshaingia goli la tatu.
Imeshaingia.
Kwa hiyo ukiangalia jana Manchester United kama ni mbinu zao ndo zile zile.
Inabidi wabadilishe. Kwa sababu kama ni timu nyingine wamesha study vya kutosha na wamejua udhaifu wao kwa hapa, kwa hapa, kwa hapa.
Wabadilishe.
Na kwa sasa hivi ndo ni timu ambayo iko vizuri, kwa sababu huwezi ukasema ya Manchester United, kwa sababu leo inakuliza, kesho inakufurahisha.
Inakufurahisha.
Ehe, lakini ukiangalia kwa jana, Ten Hag ana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu ukiangalia hata kwenye viungo jana ilishindikana kabisa. Ilishindikana kabisa, yani ukiangalia akupitiki, yani ile nguo nyeusi jana ilikuwa uwanjani ndio ile trend, unaona kabisa hapa iko hivi.
Naam. Imetrend, unaona?
Yani ilikuwa ina chemistry nzuri kuliko Manchester United. Kwa hiyo kwa jana tuseme mengi, walizidiwa.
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 Sawa jamani. Hayo ni maneno ya Sports Lady kwamba Manchester United walizidiwa. Na Arsenal naye vipi kwa West Ham?
Arsenal jana naye same, kwa sababu Arsenal walikuja kupata ushindi wa goli moja na mpira umeisha.
Umeisha.
Kwa hiyo pia halijaza, lakini ilikuwa neema sana kwa Liverpool. Liverpool ilikuwa ni neema kwa sababu wamejitahidi, wamecheza dakika za mwisho na kupata la pili, kwa hiyo wanasonga mbele. Lakini pia Chelsea pia na
Naam.
Blackburn nao walienda vizuri, walipiga, lakini Everton pia neema kwao. Lakini Fulham pia naye amekwenda mbele, lakini jana kwa Manchester United.
Amekwenda mbele.
Alafu Manchester United ni mtetezi wa Carabao Cup, alichukua msimu uliopita.
Carabao.
Kwa hiyo sasa hivi mapema sana inachanganya, lakini ndio mpira.
Yeah. Mchanga.
Unajua mpira hauna formula. Muda wote unakuadhibu. Unaweza
Basi sawa, sisi tu bwana tutamatishia hapa mama swala ya kimichezo. Pengine nikushukuru sana kwa kuwa nasi siku ya leo. Na mtazamaji wa Mlimani TV, hapa ndio tunatamatisha kuangazia ule uchambuzi wa michezo hapa nyumbani, vile vile nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Jina langu naitwa Andrew Baigezi Nehemia, nilikuwa na Sports Lady hapa Halima ambaye tumeongea mengi kuhusiana na michezo, na usitoke kando ya televisheni yako, mengi zaidi yanakuja toka hapa Mlimani TV. Kwa heri.